Juzi uliongea mada moja kuhusu election or next generation. Najua ni mada kubwa sana baba mchungaji, lakini kuna upande wa malezi haujaizungumzia najua. Washarika wenzangu wa Kijitonyama, na hizi ni salamu za mwaka mpya. Kwenye swala la malezi ya watoto, tunavyoendelea mwaka 2024 na miaka ijayo, tumekuwa tukiwekeza nguvu kubwa kwenye kumpigania mtoto wa kike, tukifanya kosa lile lile ambalo tulifanya nguvu kubwa kumpigania mtoto wa kiume tukamwacha mtoto wa kike nyuma. Kwa wakati huu watoto wa kiume tumewaacha nyuma, na wao ndio vichwa na wao ndio reproduction kwenye taifa. Kwa kuna haja kama wazazi kubalansi mizani kwenye malezi ya watoto. Watoto wa kiume wamekuwa na woga, watoto wa kiume wameachwa nyuma, watoto wa kiume wanapitia mapito makubwa. Hasa tunavyoelekea mbele, tujitafakari. Tufanye kosa lile ambalo tulifanya tukampigania mtoto wa kiume, tukawa na mtoto wa kike, tukampigania mtoto wa kiume tukamwacha mtoto wa kike. Saizi tumewekeza nguvu kubwa kwa mtoto wa kike, tumeacha mtoto wa kiume. Kama taifa, kuna siku tutakuja kuwa na viongozi ambao hawakustahili na watalipeleka taifa letu kwenye matatizo. Kwa ni vema watoto wa kiume tuwashike mkono, wajione wao ni baba, wajione wao ni wazalishaji, wajione wao ni sehemu kwenye jamii. Baada ya kusema hayo, nisimalize kuzungumza sana. Hizo ndikuwa salamu zangu za mwaka mpya. Baba mchungaji, nakushukuru kwa kunilea, kwa kunitunza. Usichoke. Tukipinda tunaomba utupindue tuweze kubadilika tuwe vijana wema. Asante sana.
Makofi mengi kwa ajili ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Sanga. Happy New Year. Mungu akubariki sana mwanangu. Hongera sana Mheshimiwa mbunge, na tumepokea salamu hizo kwa moyo wa shukrani sana. Asante sana. Tumpigie Mungu makofi mengi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Asante sana.